Na serikali imekosolewa kwa kufanyia marekebisho sheria ya ugavi wa mapato kupitia bajeti ya ziada. Baadhi ya mashirika ya kijamii yamedai kuwa hatua hiyo inahujumu katiba, yakitaka bunge kuwasilisha mswada mpya wa ugavi wa mapato. Na kwingineko, gavana wa Bomet Hillary Barchok amesema siasa zimeingizwa kwenye maandamano yaliyopangiwa kufanyika siku ya Alhamisi kwa jina Occupy Bomet. Barchok anawashtumu wapinzani wake wa kisiasa kwa kufadhili maandamano hayo. Maelezo zaidi ni kwenye taarifa zetu zilizoandaliwa na Timothy Kipnusu.
Kutiwa saini kuwa sheria kwa mswada wa ugavi wa mapato na rais kumeibua ya mashirika ya kijamii ambayo yanadai kutiwa saini kuwa sheria kwa mswada huo ni sawa na kuhalalisha matumizi ya fedha iliyokataliwa na Wakenya.
There will be no crisis in meeting Kenyans' demands for prudent and responsible expenditure instead of betraying the people's will by using a route to enact a very high expenditure for the national government.
Mashirika hayo yalielezea masikitiko yao kwamba bajeti ya ziada imetumiwa kufanyia marekebisho sheria ya ugavi wa mapato, huku yakitaka marekebisho kufanywa na kuhakikisha kuwa kuna uwajibikaji kwenye matumizi ya fedha za umma.
The Appropriation Act must be amended exhaustively. This is not just a suggestion but a necessity.
Mashirika hayo pia yalitaka kuondolewa mbali kwa hazina ya ustawi maeneo bunge NGCDF na hazina ya wabunge wa kaunti NGAAF.
All unconstitutional expenditures including NGCDF, the NGAAF, payment of advisors in places of established institutions and payment of chief administrative and offices of spouses of constitutional offices holders shall be struck off.
Pia alitoa wito kwa rais kubatilisha uteuzi wa jopo kazi la kufanyia ukaguzi wa hesabu madeni ya umma ili mkaguzi mkuu wa hesabu kupewa nafasi ya kutekeleza jukumu hilo kuambatana na katiba.
You have no power to appoint a task force to audit public debt because your officers are accounting officers. You cannot audit yourself.
Wakati huo gavana wa Bomet Profesa Hillary Barchok anadai kuna njama iliyopangwa kuhusiana na maandamano yaliyoratibiwa kufanyika Alhamisi kuwa jina Occupy Bomet. Barchok anawashutumu wanasiasa kwa madai ya kufadhili maandamano hayo yanayonuia kukosoa serikali ya kaunti hiyo kwa kukosa kutimiza ahadi zilizotolewa kabla ya uchaguzi.
I'm also aware that money has been collected and dispersed to a few individuals in a plot to destabilize the normal government operations.
Aliwataka wale wanaodaiwa kufadhili maandamano hayo badala yake kushirikiana na serikali ya kaunti hiyo kutafuta kushughulikia changamoto zinazowakabili vijana.
Grievances that we must all address. And this is not the responsibility of the president alone.
Timothy Kipnusu, Darubini.